Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 18, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 4b hadi ya 15. Na Injili inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi aya ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliposikia habari ya kuuawa kwa Yohane Mbatizaji, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie chakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni tusikilize tafakari. Mpendwa msikilizaji, upendo ni ukarimu. Pia upendo ni kapu lenye mikate mitano na samaki wawili. Hautoshi wala hautatosha mpaka tumeutoa. Mpendwa, mikate mitano na samaki wawili havitoshi mpaka nitakavyoanza kuvitoa kwa ajili ya wengine. Hivyo basi, ulivyo navyo kama havitoshi, tenda fadhili. Kristo alitenda fadhili ya kutoa kwa makutano. Mpendwa, kutoa kwa wengine ni fadhili, ni kuweka hazina mbinguni. Kuongezwa kwa mikate kunasimuliwa kikamilifu katika Injili zote nne. Muujiza huu unao uhusiano wa moja kwa moja na Ekaristi Takatifu. Wafuasi wanapewa kazi ya kufanya katika kufanyika kwa muujiza wenyewe. Wafuasi wanamwendea Kristo kumwomba awatawanye makutano kwa sababu hakuna chakula cha kutosha. Cha kushangaza na cha ajabu, Yesu anawapa amri wafuasi isiyowezekana kabisa kwao. Mikononi mwa Kristo Yesu, kidogo kinakuwa kingi, kikubwa kimejaa, na mkate uliomegwa unaongezeka. Basi imani yetu kwa Kristo, kile kidogo tulichonacho tunaongezewa mara 100 zaidi. Tunafadhiliwa zaidi kwa namna ya pekee tunapowasaidia wengine, yatima na wahitaji kwa imani kubwa. Amri za Yesu zinakuwa kweli. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Colneri Andrea Mbuna wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Neno limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
Na tulipokee